Usivimbishe kifua mbele kama huna Mungu wa kweli. Nawa na sabuni, tumia alcohol, funga mlango, kaa ndani, ukungu upite, utakuja kutoka dunia ilishabadilika, dunia mpya ishazaliwa. Mwenzako mimi nafanya kazi, mtu wa saa yenyewe. Unajua watu wananiambia, hey, kwa nini wewe Gwajima unajidai sana? Unajua mateso niliyopitia mimi. Unajua paka mtu huyu aliyesimama mbele yako kutengenezwa. Unajua nimepita wapi? Unajua dhiki yangu, unajua taabu yangu, unajua dhiki yangu yote niliyopita mimi na mambo mengi ni kwa sababu ya saa kama hii. Saa kama hii. Na kama utamsikia mtu mwingine anaongea kama mimi, niite. Naye atakuwa amepita pahali. Sasa hivi watu wote inaitwa compliance. Hebu sema compliance. Kimya kabisa kama paka. Ukimwambia hivi ile damu ya Yesu husafishaka, haisafishi. Suimbe angalau sabuni ya Ilula au ya nini, inasafisha kabisa. Mungu amekuja kuedit. Hebu sema kuedit. Kwa sababu watu wamezidi sana. Mara mtume mwingine maombi ya kibuyu, mara mtume mwingine maombi ya kujimaliza, mara mtume mwingine kisabuni, mara mtume mwingine mafuta, mara mtume mwingine vitambaa, mara mtume mwingine sijui chumvi, mara mtume mwingine. Mungu akasema sasa tokeeni sasa kwenye kona hii, tokeeni sasa na vibuyu vyenu na maombi ya kujimaliza na sadaka ya kujimaliza, tokeeni sasa.